Asante sana Shwabu Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Samson Elias Andrea kutoka Mpanda basi Tanzania. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo huko tokako, tunasema na amani basi kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake, nikimaanisha ya kwamba maeneo mengine basi amanio hakuna. Mtakumbuka tu tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024. Mtakumbuka tu tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024 taifa la Irani, Waajemi hawa, taifa ambalo katika historia halijawahi kutawaliwa, taifa ambalo katika historia hakuna ambaye aliweza kuingia pale Irani basi akatoka salama. Hakuna ambaye aliweza kuingia Irani akatoka salama, na hii nimeshaielezea sana tu kulingana ama kutokana na jiografia ya taifa lile jinsi ilivyo, imekaa vibaya. Kwa hiyo huwezi uingia pale kindezi ndezi ukategemea basi utatoka kindezi ndezi, ni ngumu sana. Ukiingia kindezi ndezi ndani ya Irani hauwezi kutoka kindezi ndezi sababu ya jiografia ya eneo husika. Lakini sio kwamba kwa sasa hivi haipigiki. Zamani teknolojia ilikuwa ni ndogo sana. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda watu ama viumbe wamekuwa wakifanya maajabu katika suala zima la teknolojia. Kadri siku zinavyozidi kwenda watu au viumbe wamekuwa wakifanya maajabu katika suala zima la teknolojia, na wanasema baada ya Mungu basi anayefuata ni teknolojia. Zamani watu wanasema baada ya Mungu anayefuata ni mzungu. Kauli za binadamu hizi wanajaribu kumfananisha Mwenyezi Mungu na binadamu, wanajaribu kujifananisha wao basi na binadamu, wanasema baada ya Mungu basi anayefuata ni mzungu. Na kauli hii ilikuwa sio kwa sababu labda mzungu ana uwezo mkubwa sana kuliko Mungu ama ana uwezo mkubwa sana kumkaribia Mungu. Hapana. Nguvu ya Mungu ni kuu na ukuu haunaga kipimo. Ukisikia Mungu ni mkuu, fahamu tu kwamba ukuu haunaga kipimo. Ukuu wenyewe ni ukuu tu, na ukuu upo kwa Mwenyezi Mungu, japo sisi binadamu tumekuwa tukiitana majina mbalimbali. Vipi mkuu, hali yako mkuu, lakini ukuu basi kulingana na mafundisho ya Mwami Lokoko Ro Wominige Singe Mwambi anakuambia ukuu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya Mungu basi ilikuwa anafuata mzungu. Sasa hivi wanasema kwamba usipomuogopa Mwenyezi Mungu, usipomuogopa Mwenyezi Mungu basi iogope sana teknolojia. Usipomuogopa Mwenyezi Mungu, narudia mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, iogope sana basi teknolojia. Lakini usisahau hayo, kumbuka tu kwamba Irani hiyo ambayo imekuwa haipigiki kwa kipindi kirefu, imekuwa ni ngangari kwa kipindi kirefu, tangu miaka hiyo wakiitwa Waajemi, Wahiti walienda pale wakagonga mwamba, Babylon walienda pale wakagonga mwamba, Asiria walienda pale wakagonga mwamba, jamii mbalimbali za kipindi hicho zilienda pale lakini ziligonga mwamba. Ila sasa hivi teknolojia ni habari nyingine. Sasa hivi Irani inapigika tu vizuri bila tatizo kwa sababu ya teknolojia. Kumbuka Irani ili aweze kuipiga Israeli inabidi atumie anga la Iraq, atumie anga la Iraq. Na kumbuka vile vile Israeli ili aweze kuipiga Iran inabidi Israeli atumie anga la Iraq. Yaani Iran anaipiga Israeli kwa kutumia anga la Iraq, na Israeli anaipiga Iran kwa kutumia anga la Iraq, lakini kupitia nini? Basi kupitia makombora, kupitia makombora ama kupitia mandege. Sasa kwa upande wa Israeli anatumia ndege za kivita, na ndege za kivita nyingi sana ambazo nyingi zimetengenezwa nchini Marekani. Utajiuliza, oh, Israeli pale hamna kitu, pale Irani anapigana na Marekani. Vivyo hivyo pia fahamu ya kwamba vita ni washirika katika jambo lolote lile ili uweze kufanikiwa. Katika jambo lolote lile ili uweze kufanikiwa lazima basi uwe umesaidiwa ama unapewa support na washirika. Ili uweze kufika kwenda kukutaka unahitaji washirika. Huwezi kufanikiwa tu kirahisi rahisi, lazima uwe na washirika. Hata vita pia basi fahamu kwamba Vita pia ni washirika. Bila washirika basi usiingie vitani, kwa sababu utapigwa kipigo ambacho ni cha mbwa koko. Bila washirika usiingie vitani, basi utapigwa kipigo ambacho si cha kawaida. Lakini sasa Irani huyu ambaye alishambulia Israeli tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022, na nishazungumza kwa nini Irani alishambulia Israeli tarehe 1 mwezi wa 10. Nishatolea maelezo pia kwa nini pia chama kikundi cha Hamas, wanaharakati wa Hamas, wazee wa Gaza, wabishi wa Gaza. Hiyo Gaza zamani ilikuwa inakaliwa na Philistines, Wafilisti, lakini Wafilisti sio Wapalestina. Wapalestina ni neno la juzi tu, neno la kikoloni, neno la kikoloni kwa kuwatofautisha Wayahudi na jamii zingine, hao wakaitwa Wapalestina. Lakini Wafilisti, Philistines wao ambao umewasoma sana kwenye Biblia, hawa Philistines wao walikuwa wanakaa maeneo ya Gaza katika historia. Gaza ndo kwao. Kwa hata sasa hivi tukiangalia historia vizuri, kama kweli hawa ukija na hoja kwamba hawa Wapalestina wa leo ndio Wafilisti, basi wanatakiwa wakakae kwao Gaza. Gaza ndiko walikuwa wanakaa wapinzani wa Israeli kulingana na historia na kulingana pia na Biblia. Nazungumzia miaka 3500 iliyopita, miaka 3500 iliyopita mpaka hivi tunavyozungumza. Sasa ukirudi nyuma ya kwamba tarehe 1 Iran walishambulia Israeli kwa makombora yale 200, makombora 200, na makombora mengi yalipanguliwa na mifumo ya ulinzi ya Israeli. Utakubali tu, utakataa, lakini fahamu kwamba Israeli ni moja nchi ambao ina mifumo ya ulinzi ambayo inafanya kazi. Na mimi nikasema kwamba makombora yale ya Irani kwenda Israeli kwa ni makombora ambayo ni kama kashata, kwa sababu hayakuwa na madhara makubwa. Hoja ikaibuka, hapana, Mpoki unaongea vibaya, yale makombora sio kashata. Nikasema yale makombora yalikuwa ni makombora biskuti tu, kwamba yalifika mengi yaliishia njiani na mengine yalipanguliwa katika makombora 200 ambayo ni ballistic missiles. Kumbuka Irani ana ballistic missiles ambayo ni hatari zaidi Mashariki ya Kati. Irani yuko vizuri, na katika pia mataifa yenye jeshi bora zaidi duniani kwa sasa, huwezi kumwacha Irani, yuko vizuri. Jamaa wangu mmoja aliniambia hapana, Irani hayupo nafasi ya 15 au nafasi ya 14 kulingana na global firepower. Kulingana na global firepower Irani hayupo nafasi ya 14. Irani yuko nafasi ya 4 kwa ubora wa kijeshi duniani. Hawa ni wale ambao ni wafuasi wa Irani ambao huwezi kuambia chochote kuhusu taifa la Irani. Huwaambii chochote wakakuelewa. Wanasema Irani sasa hivi iko nafasi ya 4. Lakini nafahamu kwamba Irani iko nafasi ya 4 kwa Mashariki ya Kati. Nafasi ya 4 ya 3 kwa Mashariki ya Kati. Na huenda pia akawa yuko vizuri. Sababu kumbuka yeye Irani ana makombora tu ya masafa marefu anayo. Ballistic missiles Irani anazo za kutosha, yani nyingi. Lakini mifumo ya ulinzi Irani hana. Anatumia mifumo ya ulinzi kutoka wapi? Kutoka upande wa Urusi. Na mashambulizi yale ambayo Irani aliyafanya ndani ya taifa la Israeli ni makombora 28 yaliingia ndani ya taifa la Israeli na yakalenga shabaha 28 tu kati ya 200. 28 tu kati ya 200 ndio yalizama ndani ya Israeli na kulenga shabaha, na mengine yaliweza kupanguliwa. Video mliona, video ziko sehemu tofauti tofauti zinaonyesha namna gani Iron Domes, namna gani zile sling za Israeli R1 R2 zilivyokuwa zinafanya kazi ya kuweza kupangua madude. Maana shetani alikuwa ameingia katika ardhi ya Israeli wajibu kupambana kupangua yale madude. Sasa madhara yalikuwepo, lakini hayakuwa makubwa sana na hakuna mtu hata mmoja aliyekufa kutokana na mashambulizi hayo. Sasa kifupi tu ni kwamba walisema wamefanya malipizi hayo kulipa kisasi. Unajua wenzetu wanaishi kwa kisasi, na ndio maana vita haviwezi kuisha kwa sababu wenzetu wanaishi kwa kisasi. Yaani wao ni visasi juu ya visasi. Yani wanalipa, yani wanapanda karama ya visasi, na ndio maana usitegemee vita vya Mashariki ya Kati kuisha. Kama umekaa hapo usitegemee vita vya Mashariki ya Kati kuisha. Sisi tutachambua hapa, tutaendelea kuchambua, tutakufa.
Vita vya Mashariki ya Kati vitaendelea kupigwa. Vita vina miaka mingi, ni vita vizito. Nilikuwa nazungumza jana kwamba kuna movie moja inaitwa The Hobbit. Hobbit nadhani wapo ambao mmeangalia. Mimi naangalia movie kwa mwaka mara moja tu. Mwaka huu sijaweza kuangalia movie yoyote ile. Kwa mwaka huu sijaweza kuangalia movie yoyote ile. Ila kwa mwaka naangalia movie mara moja, ila mwaka huu sijaangalia movie hata moja. Sasa movie inaitwa The Hobbit. Kule mwishoni kuna vita. The Battle of Five Army. Kuna kipengele fulani hivi kwenye movie ya Hobbit. Kuna The Battle of Five Army, majeshi karibia matano yanapigana. Majeshi matano ndio vita vya Mashariki ya Kati. Pale ni The Battle of Seven Armies, yani majeshi karibia saba yapo yanapigana na taifa la Mwenyezi Mungu au taifa la Israeli, ambapo wengi wanaitambua Israeli kama ni taifa la kishetani. The Battle of Seven Army. Huku Syria wanaishambulia pia Israeli. Kwa nini? Kwa sababu Syria zipo kambi za Irani. Huku Iraq pia wanaishambulia Israeli. Kwa nini? Kwa pale Iraq yako makundi mbalimbali ambayo yanaungwa mkono na Irani. Huku Lebanoni wanaishambulia Israeli. Kwa nini basi? Kwa sababu ndani ya Lebanoni kipo chama cha Mungu ama kikundi cha Mwenyezi Mungu, nazungumzia Hezbollah, wao pia wanaishambulia Israeli. Huku ndio upande wa Gaza yako makundi kule Gaza karibia matatu yenye nguvu zaidi, nao pia wanaishambulia serikali ya Israeli. Kwa maana Israeli huku wako watoto wa Ali Hassan Houthi, nazungumzia wabishi wa Yemen, Wahuthi hawa, na wenyewe pia wanaishambulia Israeli. Kwa the battle of seven armies over Israeli. Kuna kwamba Israeli inapambana na majeshi karibia saba. Israeli inapigwa kutoka katika pande saba. Ndio maana nakwambia kwamba ukiona kataifa ni kataifa kadogo kama unavyosema, kanchi kadogo, lakini kanchi kadogo lakini kanapambana na mataifa ama na makundi ya kijeshi, ya makundi ya wanamgambo, makundi saba. Kumbuka Hezbollah ni moja ya kundi kubwa sana. Na Hezbollah kundi kubwa sana. Yako mataifa 40 Afrika hii huwezi kuyafananisha na uwezo ambao Hezbollah nayo. Mataifa 40 ya Afrika huwezi kuyafananisha na uwezo wa jeshi la Hezbollah. Kumbuka Wahuthi Yemen wabishi vibaya mno, wako vizuri sana kijeshi, huwezi kufananisha mataifa mengi ya Afrika. Kumbuka tunazungumzia Hamas, wabishi vibaya mno, wabishi vibaya mno, wanapigana miaka na miaka, ni nusu karne sasa hivi wanapambana, nusu karne wanapambana. Kwa maana ni kwamba Israeli amewekwa mtu kati. Katika mazingira kama hayo, Israeli anapokuwa amewekwa mtu kati, maana ni kwamba Israeli hana michezo tena. Michezo ya kuigiza igiza hana, kujichanganya na kufyeka hana michezo ya kuigiza igiza, na wala hatachagua. Huko anakopiga kuna watoto, huko anakopiga kuna wanawake, huko anakopiga kuna wazee, hatachagua. Huko anakopiga sijui kuna vikundi, sijui kuna watoto yatima, hatachagua. Yeye Israeli yeye ni kubomoa, kwa sababu kumbuka amewekwa mtu kati, kwa hana muda wa kuchagua apige wapi asipige wapi. Ndio maana mara nyingi Myahudi huwa anatoa tahadhari mapema, anatoa taarifa mapema, jamani, chonde chonde, kwenda mwana kwenda, ukirudi umepakata basi, ukirudi basi umebeba, ukienda umepakata, ukirudi umebeba, kwamba ondokeni katika maeneo ambayo kuna vita, ondokeni raia wote, ondokeni. Sasa ukigoma kuondoka, utashangaa makombora yametua katika juu ya vichwa vya watu. Makombora ya Israel yanatua katika juu ya vichwa vya watu, sababu wao wenyewe pia wapo katika muda, katika kipindi ambacho ni survival for the fittest. Wasipopambana, wasipopigana imekula kwao, wasipopigana wamekwisha. Kwa Myahudi sasa hivi hana ile michezo michezo tena ya kuigiza igiza. Sasa usawa kwamba hivi ninavyozungumza, basi Myahudi ameishambulia Irani, ameishambulia Irani. Watu oh, kama mwanaume, kama Israeli ni mwanaume apige Irani, kama ni mwanaume afanye. Sasa kweli sasa hivi tunazungumza Myahudi ameishambulia basi Irani. Kwa uchambuzi wangu utajikita katika hatua ambazo Israeli amezifanya za kuweza kuishambulia Iran, na niliwaambia atashambulia kwa kupitia nini? Kupitia ndege za kivita, kwa sababu Israeli hawezi kushambulia Irani ama kuivamia Iran, ila anaweza kaipiga Irani. Yaani Myahudi hawezi kuivamia Irani, anaweza kaipiga Irani. Nishafafanua kwa nini Myahudi hawezi kuivamia Irani, ila anaweza kaipiga Irani. Hapo nishikwisha fafanua na kuelezea kiundani zaidi. Tupo sisi basi kama hatupo tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya aka mkulima basi wa mananasi ama mkulima wa miogo. Leo tunaendelea na uchambuzi wetu kwa kile ambacho kinaendelea mashariki.